Wakati huyu jambazi wa kumwita Felix akiwa ametoka kuiba, akiwa kwenye purukushani za kuchomoka, mara ghafla akashangaa kuna mtu amempushi hapa na amedondoka. Oh, unani huyu? Unani huyu anakuja kutuingilia kwenye mambo yetu? Who's this guy? Lakini dogo alivyomtazama anakuja kujua ni mtoto wa kike, na alivyomtazama vizuri, mbona huyu mtoto kama kaumbwa na udongo wa maka, ni mzuri mashallah. Huyu jambazi hakuamini anachokiona, mpaka anakuja kujikuta anatoa kinyago ili amtazame vizuri huyu mtoto. Jambazi akajikuta anatoa sura yake mchana kweupe, na huyu mtoto wa kike anamtazama na anajikuta anaanza kumsaidia huyu mtoto wa kike kwa sababu alikuwa amedondoka. Lakini yule jambazi mwenzie kule kwenye gari akamshtua, oya, tuchomoke mwanangu, utakuja kukamatwa ujue. Fasta fasta huyu jambazi akavaa kinyago, akakamata mzigo, akaenda kuupakia kwenye gari, wakatereza. Sasa wakiwa kwenye gari, huyu jambazi akaanza kumlaumu huyu bwana mdogo wa kumuita Felix, wewe umetoaje kinyago kwa ule mtoto wa kike eti kisa tu umtazame, utakuja kukamatwa. Ona sasa umeshahatarisha maisha yako na tayari umeshaonesha sura yako. Sasa baada ya kuiba ule mzigo, kumbe bwana huwaga wanatumwa na huyu mzee, moja kati ya mzee mafia hatari, jambazi wa zamani, na ni moja kati ya mzee ambaye anaogopeka mno nchini Nigeria. Lakini kitu ambacho kitakushangaza kuhusiana na huyu mzee, baada ya kuiba kiasi cha pesa kingine huwa anabaki nacho na kingine huwa anaenda kuwasaidia watoto yatima na kuwagea wale ambao hawajiwezi. Oh, mzee hatari huyu. Sasa turudi kwa huyu binti ambaye siku zile alimpushi huyu jambazi wa kumuita Felix. Sasa huyu bibie ni nani huyu? Oh, kumbe huyu bibie anaitwa Linda, na Linda ni moja kati ya mtoto wa afisa mmoja wa polisi mkubwa kutoka nchini Nigeria. Na hapa ndipo binti Linda ambako anaishi na baba yake pamoja na dada yake mwingine wa kumuita Precious. Na huyu afisa wa polisi baba yake na Linda sasa hivi yupo kwenye operation kubwa ya kuwawinda moja kati ya wahalifu ambao wanazidi kusumbua kila kona nchini Nigeria, lakini hajui wapi atawapata kwa sababu imekuwa ni ngumu kuwatambua hawa wahalifu ni akina nani. Sasa huku upande wa pili kwa huyu mhalifu wa kumuita Felix akiwa na huyu binamu yake, wanakuja kuambiwa moja kati ya sheria namba moja kwenye hichi kikundi cha ujambazi cha huyu mzee, hutakiwi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na binti yoyote ule, na ikitokea umeingia kwenye hayo mahusiano itakufanya utashindwa kuzingatia kazi yako ya ujambazi na kuanza kuzingatia hayo mahusiano yako ya kimapenzi. Kwa hiyo kanuni namba moja kwenye hili kundi letu, hakuna kuingia kwenye mahusiano, na ole wake mtu ajaribu kutengeneza mahusiano ya kimapenzi na binti yoyote ule. Yoyote yule atakayejaribu, huyo mtu anajaribu kuuza siri zetu, nitamuua kwenye hili kundi. Oh, haya ndio yalikuwa maneno ya huyu mzee, alijaribu kuongea kwa ukali akiwakanya vijana, hakuna kuingia kwenye mahusiano. Lakini sasa huyu binamu yake na Felix siku moja akiwa amekaa hapa nje kwenye gari, mara ghafla akashangaa anamuona huyu binti. Huyu binti akimtazama ndio yule binti wa kumuita Linda, akagundua oho, huyu ndio yule ambaye siku zile kipindi Felix anaiba alimpush kwa bahati mbaya na akadondoka mpaka Felix akatoa kinyago kumtazama huyu bibie. Kumbe yule binti ndo huyu eh? Kumbe huyu binti ndo anakaa humu ndani eh? Sasa ngoja nitaenda kumwambia hizi taarifa Felix. Basi kweli huyu jamaa wa kumuita Edward ikabidi afunge safari mpaka nyumbani, anakuja kumwambia huyu binamu yake wa kumuita Felix, Felix mwanangu, sikia sikia nkuchane, yule binti ambaye siku zile tulivyokuwa tunaiba ule ukampush akadondoka ule, nimemuona pale mtaa wa pili, anakaa jirani tu na hapa kwetu. Lakini Felix kabidi amuulize, kweli Edward umemuona? Edward akasema ndio nimemuona, na akamuelekeza mpaka mtaa. Basi kweli huyu bwana mdogo wa kumuita Felix, kwa sababu baada ya kumuona yule bibia siku zile alitokea kuchanganyikiwa naye kabisa kwa jinsi ambavyo huyu bibia alivyokuwa mzuri, mashallah, ameumbwa kwa udongo wa maka. Oh, dogo ikabidi afunge safari mpaka nje kwenye geti ambako huyu bibia wa kumuita Linda anaishi umndani. Lakini alikaa hapa kwa muda mrefu akimsubiria binti atoke, na binti atoke. Alichomeshwa mahindi vya kutosha mzee hapa nje kwenye geti akimsubiria bibie, lakini baadaye kama miujiza akaja kuona oh, kweli yule mtoto ndo yule pale. Lakini kitu ambacho hajui, huyu binti wa kumuita Linda ni binti wa afisa wa polisi. Dogo wa kumuita Felix ikabidi asogee kuongea naye, na ndipo akamwambia oh, sijui unanikumbuka, mimi ndo yule ambaye nilikupushi siku zile kwa bahati mbaya ukadondoka mpaka nikatoa kinyago changu. Oh, kweli. Basi bibi akamkumbuka huyu bwana mdogo, na ndipo akapiga stori 2 3 4 5, wakabadilishana namba na dogo akabeba namba ya huyu bibi. Basi akarudi kule kwa kazini yake binamu yake wa kumuita Edward, na akamweleza ukweli kwamba akabeba namba kwa yule mtoto wa kike. Lakini kitu kimoja Edward anakuja kumwambia, mjomba wetu alishatukanya, hatutakiwi kuwa kwenye mahusiano. Sasa imekuwaje tena umbeba namba kwa yule mtoto wa kike? Ukifall in love je, itakuwaje? Mimi nakwambiaje Felix, mimi sihusiki kwenye msala wako, likitokea la kutokea mimi usijua, lakini Yule mtoto ni mzuri ujue, hata ningekuamini ningebeba namba. Oh, huyu jamaa wa kumuita Edward alimkanya huyu bwana mdogo kwamba kwa nini kabeba namba, lakini mwisho siku alisema hata angekuwa ni yeye, kwa jinsi ambavyo yule mdada amekuwa ni mzuri, angebeba tu namba. Lakini mara ghafla yule mkubwa wao majambazi akaingia hapa, na ndipo wakazuga kama vile walikuwa hawazungumzi kitu. Basi usiku ukaingia, na tayari kwa sababu Felix alikuwa kashabeba namba ya yule bibia kumuita Linda, ikabidi aanze kumpigia simu, wakaanza kuzungumza, wakaanza kutengeneza ukaribu, na baadaye wakajikuta mbona kila mmoja anaanza kumpenda mwenzie. Siku zikaendelea kusonga mbele mzee. Mara ghafla hii leo wanakuja kuambiwa kuna mission ya kwenda kuiba, na hii ni mission ya kwenda kuiba kwenye moja kati ya duka la kuuza vitu vya thamani. Basi kweli kati ya Felix pamoja na binamu yake wakaipanga mission vya kutosha, tayari kabisa kwenda kuiba kwenye hili duka la vitu. Basi kweli Felix pamoja na binamu yake wa jamani hatari, wakiiba siku zote huwaga wakamatwi na hata hawaachi ushahidi. Kama kawaida, baada ya kuiba, baadhi ya pesa huwa wanakamata na kwenda kusaidia yatima pamoja na maskini. Lakini hii leo baada ya huyu bwana mdogo wa kumuita Felix kuiba, alikamata moja kati ya cheni na anaenda kumgea huyu bibi wa kumuita Linda kama zawadi. Oh, Linda, sikia, nimekuletea hii kitu, nimekuletea hii kitu kama zawadi, ukivaa utapendeza. Sasa Linda akamuuliza, we Felix umetoa wapi? Nakuuliza Felix, umetoa wapi cheni? Hebu niambie, umepata wapi cheni? Niambie. Unafikiri sijui kazi ambayo unafanya? Eh? Unafikiri mimi sijui kwamba mwizi? Najua na babangu ni polisi. Hivi akijua kwamba mimi nina mahusiano na yeye unafikiri itakuwaje? Huoni kama unanitafutia kesi mimi? Huoni kama unanitafutia lawama kwa babangu? Na hapa ndipo Felix akaanza kuwaza, huyu bibi akajuaje kwamba mimi kazi yangu ni wizi? Na itakuwaje huyu bibi kama ataenda kumwambia baba yake? Na baba yake ni afisa wa polisi ambaye sasa hivi ndio yupo kwenye mission ya kuwawinda hao wahalifu ni akina nani. Haya, mahusiano kati ya huyu bibi wa kumuita Linda pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita Felix yakaendelea kuwa utamu kunoga mpaka hii leo. Huyu bwana mdogo wa kumuita Felix ikabidi ampigie simu bibi wa kumuita Linda kwamba aje hapa nyumbani ambako Felix anaishi. Kweli huyu bibi wa kumuita Linda ikabidi afunge safari mpaka hapa nyumbani ambako Felix anaishi. Basi walispendi siku yao kwa pamoja, waliburudika, walitazama filamu, yani kiufupi mambo yalikuwa ni utamu kunoga. Lakini mara ghafla yule mzee mjomba wake na Felix anarudi, na alishawakanya hao hawatakiwi kabisa kuwa kwenye mahusiano, na huyu bwana mdogo wa kumuita Felix ndo yuko na huyu binti huku ndani. Itakuwaje tena leo? Ikabidi binamu yake wa kumuita Edward aje fasta fasta kwa Felix. Felix, hebu mtoe huyu bibie kwa sababu tayari mjomba anakuja, yuko njiani, yuko hapo nje tayari. Hebu mtoe huyu bibie, unaweza kuwa msala hapa. Mjomba akijua tu tupo kwenye mahusiano tumekufa. Mjomba akijua tu kwamba tuna mademu tumepotea hapa, si tutafanyaje? Ikabidi fasta fasta huyu bwana mdogo wa kumuita Felix pamoja na binamu yake wa kumuita Edward wamficha ficha huyu bibie na wakamtoa kupitia mlango wa nyuma. Lakini mara ghafla ile wanamtoa tu, mjomba ndo huyu hapa anaingia, anauliza, hebu niambieni, yule binti ambaye nimemuona anatokea kule upande wa nyuma ni nani na ametoka wapi yule bibie? Lakini Felix pamoja na binamu yake Edward wakakataa katakata kwamba hawamjui yule binti ni nani na pengine ni mpita njia tu, alipita jirani na haya mazingira, na isitoshe huyo binti hajatoka humu ndani. Walimkatalia katakata huyu mjomba wao, lakini mjomba wao akawaambia, mnanidanganya eh? Mnaniona mimi mtoto mdogo eh? Sasa sikilizeni niwaambie, nyinyi wote nyie nitajua, hakuna hata kati yenu mmoja hapo anaweza kunidanganya mie. Mimi ni mtu mzima, ninajitambua na akili zangu, nitajua mchezo mzima. Lakini huyu bwana mdogo wa kumuita Felix bado hakukoma kutengeneza mahusiano na huyu bibie, bado mahusiano yao na huyu bibie yakaendelea kuwa mazito mpaka hii leo huyu bwana mdogo wa kumuita Felix akajikuta anakuja kumtembelea huyu bibie wa kumuita Linda hapa nyumbani kwao, na mpaka baba yake na Linda, huyu afisa wa polisi, akajikuta anakuja kutambulishwa kwamba huyu kijana anaitwa Felix, ni rafiki yangu huyu bwana mdogo. Basi kweli huyu bwana mdogo akakaribishwa mpaka ndani kwa baba yake na Linda, na kipindi chote hiki huyu afande hajui kabisa kwamba mwizi ambaye anamtafuta mmoja wao ndio huyu hapa wa kumuita Felix. Basi mahusiano yakaendelea kuwa makubwa kati ya Felix pamoja na huyu bibi wa kumuita Linda. Lakini Linda anakuja kumwambia Felix, sikia nikwambie, mimi siwezi kuendelea kuwa naye tena kwenye mahusiano, nataka uache hii kazi yako Felix. Felix, hivi unajua kiasi gani mimi nakupenda? Unajua baba yangu akijua kwamba ni mtu wa aina gani itakuwaje? Sikia nikwambie kitu Felix, kama unataka kuendelea kuwa na mimi, acha hii kazi yako, la sivyo kuanzia sasa hivi hapa usinijue, mimi naondoka na sitoongea tena na wewe kuanzia hii leo. Kweli bibi akaondoka na alimwacha Felix akiwa na majonzi kinoma, na bibi mwenyewe inamuuma pia kwa sababu anampenda Felix, lakini hawezi kuwa naye Felix kama ataendelea kuwa jambazi kama hivi. Felix alirudi nyumbani akiwa anawaza na kuwazua, alikosa usingizi siku kadhaa hapa nyumbani. Hata huyu bibi wa kumuita Linda alijikuta anapoteza hamu ya chakula hapa nyumbani, hali kabisa akiwa anamuwaza Felix. Basi baadaye hawa wawili hawakuwa na mahusiano mazuri tena kati ya Felix pamoja na Linda.
Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo hii tena Felix anapewa mission ya kwenda kuiba kwenye supermarket akiwa na huyu binamu yake wa kumwita Edward. Basi kweli mission ikapangwa, wakaenda kuiba kwenye hii supermarket, na walichokuja kukifanya siku hiyo ilikuwa ni full ubabe, wakaiba pesa ya kutosha pamoja na mali za kutosha. Sasa baada ya uwizi, huyu afisa wa polisi baba yake na Linda anakuja kupata baadhi ya vitambulisho vya hawa wezi, na tayari kabisa anataka kuingia mzigoni kuwachunguza na kuwajua hawa wezi ni akina nani. Oho, ushakuwa msala tena, na huyu binti wa kumwita Linda ameshajua kwamba muda si mrefu pengine Felix akakamatwa, kwa sababu tayari baba yake ameshapata kitambulisho. Binti wa kumwita Linda ikabidi akamata vile vitambulisho na kwenda kuvichoma moto ili tu huyu afande asije akajua hawawezi ni akina nani. Na huyu afande baadaye anakuja kuuliza ni nani ambaye kachoma vile vitambulisho. Binti anasema mimi nilichoma tu kwa sababu nilikuwa sijui, nilihisi labda pengine takataka. Da, leo afande alikuwa anakaribia kuwapata hawa wahalifu na tayari binti kashachoma vile vitambulisho ili tu mpenzi wake wa kumwita Felix asije kukamatwa. Na kwa sababu huyu binti wa kumwita Linda alikuwa kamisi Felix, ikabidi ampigie simu wakutane na akamweleza kile kilichotokea, lakini akimkanya kwa nini Felix asiachane na hizi kazi za wizi. Felix akiwa anawaza na kuwazua atafanya nini, lakini binti akatafuta mbinu, akasema kama vipi nitaenda kukukamatisha kwa baba yangu, kati yako wewe pamoja na mjomba wako. Sasa na huku upande wa nyumbani kwa Felix pamoja na binamu yake unakuja kutokea ugomvi, na baada ya kutokea ugomvi, binamu yake anakuja kumwambia mjomba kwamba mjomba, nikwambie kitu, huyu Felix ana mahusiano na moja kati ya binti anaitwa Linda, na huyu Linda ni binti wa afisa wa polisi, na tayari huenda huyu binti ameshatujua kazi ambayo tunafanya, na huenda muda wote ule huyu binti akamwambia baba yake, na baba yake atakuja kututimbia hapa, atatukamata sisi wote. Mimi najua una hamu ya kutazama huu mzigo wa filamu utaishaje. Nikwambie tu hii ni filamu pia ambayo link yake itakuwepo hapo chini kwenye description. Cha kufanya like, comment, share, show some love, subscribe, na tukishafikisha subscribe 1000 basi tayari nitaanza kuweka linki zake hapo chini kwenye description. Asante kwa kuitazama mwanzo mwisho, lakini big time kwa wewe pia ambaye unawatembelea Kimu_movies online pamoja na Movie MTZ Store. Mimi naitwa Roboti na tukutane ndani ya next review.